Kwa habari za kijamii, burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Bwana, leo tuko tena kwako hapo kuzungumzia hasa mechi ya Simba Sport Club ambayo iko nchini Botswana sasa hivi kwa kusubiria mechi ya Jumamosi ambayo anacheza na Gaborone United. Hii mechi wewe unazungumziaje kama watani wako wa jadi?
Kwanza jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Amake hata kama kwa kuwa Simba huwezi kuiombea dua, kusema ukweli. Mimi nisiwe mnafiki.
Ndio.
Siwezi kuombea dua. Umeona bwana? Gaborone United ni timu ambayo naweza kasema ni wanacheza vizuri sababu niliwaangalia. Toka msimu ambao iliyopita mimi naangaliaga sana kwa sababu nyumbani pale na ile DStv na kingamuzi cha Azam. Kwa maana nakuaga naangaliaga ligi.
Ndio.
Umeelewa? Za South Africa kanda kule wote wanaonyeshaga. Sawa. Wasiende kizembe kizembe. Wasiende kizembe, na kwa sababu mashindano haya hayataki kumdharau mtu.
Mwanza.
Kwa sababu usijichukulie wewe mkubwa. Simba wameshawahi kutoka na ukubwa huo, wameshawahi kufumuliwa hapa hapa na kina Chikwende. Kule wakashinda mbili wakaja kufumuliwa hapa hapa. Kwenda kule Disongo oye hahe. Wakasema watakuja kushinda nyumbani, wakaja hapa na Miquissone kapiga goli. Goli la kuchomoa kapiga nani? Nani la Stanyoni la penalty. Sijui unaelewa vizuri. Wamewahi kusumbuliwa tena hapa hapa. Sawa? Kwa maana hiyo wana historia nao Simba ya kutolewa vile vile. Na wao ukubwa wao wanaojipa wao wenyewe wa namba.
Ndio.
Sawa? Sio ukubwa wa mafanikio, ukubwa wa namba.
Ndio.
Sawa? Kwa maana hiyo mimi ninachowaambia, siombei mazuri.
Ndio.
Siombi kusema ukweli. Lakini kwa hatua hii Simba anaweza akavuka.
Kwa hatua hii
Kwa hatua hii Simba anaweza akafanyaje?
yakavuka.
Akavuka kutokana na mpinzani opponent ambao anayekutana naye, ambao timu anaenda kukutana nayo ni timu ambayo ya kawaida. Lakini akienda kusema kwamba wanavyosema watu ya kawaida na mimi naenda hivyo hivyo, kama ataondoka na maluweluwe ya huku ya dabi, ya kupigwa yale dabi nyundo moja kichwani kwenye utosi, sababu operation soja hii tunapiga kichwani tu kwenye utosi tu, umeelewa vizuri? Ikae mumuingia, kwa sababu ile ukipona milembe, kuna mawili kaburini milembe. Sasa kama kaondoka na uchizi wake huyo Simba akaenda na ukule kwa makilikili, sawa? Yule Gaborone United sio kumuondea umevaa chupi moja anakuvua au chupi mbili anakuvua. Umeelewa vizuri? Maana yake aende na akili zake timamu. Yaani aende na akili zake timamu. Akienda kusema mimi mkubwa, mimi kufanya, kwa sababu unaweza ukaenda kule ukachapiga goli mbili, sawa? Ukaja hapo ukasema kwa Mkapa hataki mtu, umeelewa?
Mtu.
Lakini una rekodi ya kutolewa hapa hapa.
Ndio.
Wewe katika rekodi yako una rekodi ya kutolewa hapa hapa kwa Mkapa hapa. Unabomolewa hapa hapa kwa Mkapa. Sijui unaelewa vizuri. Maana yake ninachotaka kusema ni nini? Kwa mechi ya ambayo anaenda kucheza Simba Jumamosi, mimi simuombee dua, na muombea shari, na muombea achapike. Akishindwa kuchapika basi apate sare tu. Umeelewa vizuri? Lakini asishinde. Lakini kwa jinsi ninavyoona opponent ambaye anaenda kucheza naye Simba, kwa Simba ambayo jinsi alivyo, na alafu kama atapeleka ile, yani ataongeza umakini, pressure, atapeleka, hajatupelekea moto.
Kama ataweka atapeleka moto kama alivyopelekea Yanga. Maana Simba amecheza lakini
Kacheza tu, hajatupelekea moto. Simba sio hajatupelekea moto. Umeelewa vizuri? Unatakiwa usianze mwandishi bwana.
Ndio. Ndio.
Simba hajatupelekea moto. Simba kama atakuwa na umakini akaongeza zile chance anazozipata, timu yoyote inayosema kubwa, chance tatu tumia moja, chance tatu tumia mbili. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Simba kapata chance na sisi kakata viuno tu.
Tena za wazi.
Umeelewa vizuri?
Usikoshe mtia jini.
Sawa. Kwani wao majina hawajui walikopatikana? Wao sio walienda kumtosa nani? Wao wameenda kumchukua nguruwe akaenda kumtosa eti na jezi ya Yanga eti. Wao wana akili kweli hao?
Simba.
Simba. Simba. Kilichowakuta ndio Mungu kwa halani. Kumbe mwijui. Simba wamechukua jezi ya Yanga wakamvesha nguruwe wakaenda nani? Hapa nani hapa Nungwi Zanzibar. Ndo wakaenda pale akachukua jezi ya Yanga akamvesha nguruwe, wakachukua jezi ya Mudathir akaimvesha, wakachukua nini akavesha, afunga mawe akatumbukiza nguruwe nzima kwenye bahari.